Hukumu hiyo ya kesi namba 34 ya mwaka 2020 imetolewa na jaji wa mahakama hiyo Sam Rumanyika baada ya kuridhika na ushahidi uliotolewa mahakamani hapo dhidi yao. Akizungumza baada ya hukumu hiyo, mkurugenzi wa usimamizi wa kesi na uratibu wa upelelezi kutoka Ofisi ya Taifa ya Mashtaka Hashim Ngole amesema kuwa serikali imeridhishwa na maamuzi ya mahakama ambayo yamerejesha imani ya wananchi waliokuwa wakiishi kwa wasiwasi kwa kuhofia kukatwa makoromeo.
Maamuzi yametoka, washtakiwa wawili wametiwa hatiani, yani Aliu Dauda pamoja na Ngesela pamoja na Rashidi Mzee Asmani, lakini Ngesela Kea Joseph yeye ameachiwa huru. Kwa sababu ambazo mheshimiwa jaji amezieleza ni kwamba ushahidi dhidi ya Ngesela Kea haukutosha kwa sababu yeye alitajwa na wenzake. Jamhuri inapenda kueleza kwamba imeridhishwa na maamuzi hayo. Ni katika mwendelezo wa Jamhuri kutekeleza wajibu wake kuwatetea wananchi hasa wa mkoa wa Kagera ambao kipindi hicho walikuwa wanalazimika kulala mapema kwa sababu ya kuhofia shingo zao kukatwa. Tumeshafanya hivyo katika kesi ya kwanza ambao watu watatu walitiwa hatiani, na hii sasa ni kesi ya pili, na bado kuna kesi nyingine zaidi ya 10 ambazo zitasikilizwa mahakamani kutokana na watu mbalimbali kuuawa na washtakiwa hawa hawa.
Mwaka 2015 yaliibuka mauaji ya kukata watu makoromeo na kuzua hofu kwa wakazi wa baadhi ya wilaya za mkoa wa Kagera. Nikiripoti kutoka Bukoba mkoani Kagera, Lilian Rugakingira, EATV.